Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Upo nami Godfrey Kazinja. Mifumo ya upepo, tunaona pepo zikivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa zikitokea kusini mashariki kwa ukanda wote wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Hali ya mawimbi ya bahari inatarajiwa kuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria tunatarajia pepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki na hali ya mawimbi ya ziwa yakitarajiwa kuwa ni shwari. Hali kadhalika kwa maeneo ya ziwa Tanganyika tunatarajia pepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 zikitokea maeneo ya mashariki. Hali kadhalika kwa upande wa kusini tunatarajia upepo hizo zivume kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa zikitokea kusini mashariki. Kwa upande wa ziwa Nyasa tunatarajia pepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa zikitokea kusini, na hali ya mawimbi ya ziwa kwa ujumla tunatarajia kuwa ni shwari. Kwa upande wa hali ya baridi tunatarajia hali ya baridi kuongezeka katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi kufikia nyuzi joto 7 katika mji wa Njombe, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi ya maeneo mengine kwa hapa nchini. Lakini kwa siku ya leo tunatarajia katika maeneo kanda za Victoria, isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kadhalika katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa siku ya leo hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.